سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd. Wakati tunaendelea na durusu zetu hizi za kuweka wazi, tutakuwa na baadhi ya malahik. Tutakuwa tunachomeka chomeka mambo ambayo kwamba tuliacha huko nyuma, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuweka wazi na kufahamisha. Kama unavyojua, ikiwa ni mfuatiliaji wa harakati hizi za kisasa hivi za kimadhehebu, utagundua kwamba ndugu zetu hawa wana kitu kimoja, kwamba wao maisha hawatazami nini kimesemwa, bali wao wanatazama nani amesema. Jambo hili maisha yote limewafanyia wao kutoweza kufikia haki na ukweli. Ndio maana utakuta kwamba hata wanakatazana kusikiliza mihadhara ya watu wengine, kusoma vitabu vyao, usisome vitabu vyao, usiwasikilize. Sasa wewe ikiwa unasema usiwasikilize watu wengine, hiyo haki wewe utaijua kama uko katika haki wewe mwenyewe? Na je, hiyo ndiyo njia ya as-salaf walikuwa wanafanya hivyo? Na ndiyo Qur'an inasema hivyo. Qur'an inasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mwenye haki haogopi siku zote. Mwenye kuogopa yule ambaye ana batil, anaogopa kwamba haki itamvunja. Lakini mwenye haki haogopi batil hata siku moja. Kwa hivyo wewe kwa unaogopa hapa unaanza kurutisha. Maana yake inakuwa ni alama moja kwamba wewe mwenyewe hujakinai na itikadi yako, lakini ndio kitu kishakuingia katika nafsi yako, ukiacha huwezi, basi ni hivyo tu. Huna hoja za kiilmu ndio maana, lakini kishakukaa katika moyo, kukiacha huwezi. Sasa hii ndio kawaida ya ndugu zetu hii, kwamba wao siku zote wanatazama nani kasema, na haya kwa wingi sana. Ndio maana katika vitabu vyao, hasa ukisoma vitabu vyao utakuta atatoa kauli hii na halafu atakwambia hii kauli ya Mu'tazila, halafu kauli nyingine, kauli hii bwana, kauli ya Shia, hii kauli ya Jahamia, hii kauli ya Khawarij, hii kauli ya Ash'ariyya, hii kauli ya Maturidia, namna hivyo. Sasa ile kauli inapokuwa ni kauli ya madhehebu fulani, ndio ishakuwa batil kwa sababu ya madhehebu fulani, kwa sababu kauli inakuwa batil kwa mujibu wa dalili. Ina dalili gani katika Qur'an na Sunna? Na si kwamba kuna aya ya Qur'ani tu au kuna sunna hadithi ya Mtume tu. Umeifasiri vipi ile aya? Je, tafsiri yako imekwenda kwa mujibu wa taratibu za tafsiri zilivyo, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu na mambo mengine yenye kutumika? Maana kila mtu analeta aya, mpaka makadiani ametolea aya tele. Tulifanya mjadala hapa, wakatolea aya tele chungu nzima kwamba utume unaendelea na hakuna hata moja yenye maana hiyo. Kwa hivyo aya iwe imejengeka katika methodology ya tafsiri inayokubalika. Na walhamdulillah, katika haya mambo mengi tumekubaliana, hii kukubalia, hii kuzungumza mambo ya usuli, mambo ya lugha ya Kiarabu, mengi hana khilafu, khilafu zake ndogo ndogo tu. Sasa mimi binafsi yashanikuta hayo pamoja na hawa watu. Mara moja wakati tuko katika ukumbi unaitwa Ulimwengu wa Kiislamu, ilikuja hayo masala ya Mungu ana mkono, Mungu hana mkono. Ikaletwa ile aya bal yadahu mabsutatani, kwamba mikono yake miwili Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Literally translation ya neno kwa neno ni hiyo, bali mikono yake miwili imekunjuliwa. Lakini taban wale ambao kama wanasema Mungu hana mkono wana tafsiri yao ya ndani. Mimi nikamwambia hii aya iko utaitazama kwa jicho la upekuzi na kwa njia zinazotumika katika kuifasiri Qur'ani, basi haiwezi kuleta kama Mungu ana mkono, haiwezi kuleta maana kama Mungu ana mkono. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani kwanza inajifasiri wenyewe kwa wenyewe, na hichi ni kitu muhimu kukifahamu. Tafsiri ya kujifasiri wenyewe kwa wenyewe inaweza ikawa katika aya moja ile ile, ikawa neno la kwanza limekuja, la pili likaja, la pili likawa limekufahamisha wewe huku katika neno la kwanza maana iliyokusudiwa, au sehemu ya aya imekuja halafu ikaja sehemu nyingine, sehemu hii nyingine ikakufahamisha wewe sehemu ya kwanza kumekusudiwa kitu gani. Na wakati mwingine aya inayofuata mbele baada ya ile ambayo kwamba unataka kujua tafsiri yake, ikawa aya ya mbele imekufahamisha wewe aya nyuma ina maana gani. Na wakati mwingine aya iko huko katika sura nyingine kabisa, inabidi uzikushanye kushanye zote zile upate maana kamili. Ndivyo wanavyuoni ambao kwamba wakifasiri Qur'ani tangu enzi ya masahaba namna hiyo. Na ukitaka kujiongoza vizuri ili kujifundisha tafsiri ya Qur'ani kwa namna hiyo, basi rejea katika mwanafarasi bingwa mahiri wa elimu ya usuli katika kitabu chake Kitabu al-Jami' al-Imam Ibn Baraka al-Bahlawi alioishi karne ya tatu. Utakuta katika juzu ya kwanza kuna sehemu na kufahamisha sana mambo kama hayo, kwamba aya hii lao si kuwa imekuja neno hili basi ingefahamika vinginevyo, namna hivyo. Kwa hivyo mimi nikamwambia, ukitazama hii aya, hebu tazameni hapo mbele. Mwenyezi Mungu sehemu ya kwanza akasema bali yadahu mabsutatani, kwamba mikono yake miwili imekunjuliwa. Lakini mbele kasema yunfiqu kaifa yashau. Hii yunfiqu kaifa yashau ni tafsiri ya hii bali yadahu mabsutatani, kwamba mikono yake miwili imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa, ana spend out anavyotaka mwenyewe, hakuna wa kumzuia na anacho hakina mwisho. Ndio maana kuwa mikono yake miwili imekunjuliwa, si kwamba Mungu ana mkono wa kweli. Hii tafsiri iko katika aya yenyewe kama utaitazama. Kwa hivyo pale ndugu yetu mmoja Muhabi akanikatalia hilo, na mimi wakati huu sijui kwamba kumbe Ibn Taymiyyah kaifasiri ile aya vile vile nilivyosema mie. Mara kidogo kuna mtu kumbe pale anayo reference ya Ibn Taymiyyah, akaimwaga kwenye ukumbi pap. Alipoimwaga pale katika ukumbi, yule jamaa akaufyata hivi, akanyamaza, hakusema tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasema Ibn Taymiyyah. Sasa ina maana yeye hakutumia akili yake katika kutafuta haki na ukweli. Yeye anafuata tu kama bendera, mtu kasema na yeye anasema, ndo maana yake. Kwa hivyo watu kama hawa tuna wengi ambao kwamba wanafuata nani kasema, si nini kimesemwa. Na ukifuata na mfumo huu huwezi kufikia katika haki wala ukweli siku zote. Siku zote tazama nini kimesemwa, nani amesema inayo nafasi yake kwamba aseme mtu alim na nani, hakuna mushkila, lakini si kwamba uangalie alim mmoja kama yeye ni mtume yani, au maulama madhehebu moja kama wao ni wanapata wahi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo na hapa nimeona nifanye hii mulhaq. Tulizungumza huko nyuma kuhusu kafir neema. Leo ilikuwa si darasa hii, darasa nyingine, lakini ni vyema kila tukigundua kuna mulhaq fulani tuitie. Na tukasema kwamba ukafiri huu ni ule ambao kwamba haumtoi mtu katika Uislamu, lakini kuna nukuli ambazo kwamba ni muhimu tuzinukuu vile vile kwa sababu wao wanaziamini zaidi. Hapa tuna kitabu cha Ibn Taymiyyah anachokiita Al-Iman, ambacho kwamba kimefanyiwa takhriji hadithi na Al-Albani. Ibn Taymiyyah anasema wa ala hadha al-asli fa ba'd an-nas yakunu ma'ahu shu'batun min shu'ab al-kufri. Kwa msingi huu basi wako watu ambao kwamba wanayo sehemu ya ukafiri. Hawa Waislamu hao, Muislamu lakini sehemu ya ukafiri anayo. Wa ma'ahu imanun aidha, na wakati huo wa imani anayo. Hii ni masala ya khilafu, si mahala pake kuelezea, kwa sababu kwa mfano Mtume anasema kwamba mwenye kuzini hazini na akawa ni muumini.
Mtume akasema. Lakini tusianakishe sasa maneno yetu, tuache. Tuende katika haya ambayo kwamba tuna yakusudia. Anaendelea anasema, wa ala hadha warada an nabii sallallahu alayhi wasallam fi tasmiyati kathirin min adh-dhunubi kufra. Na kwa msingi huu ndio zimepokewa hadithi nyingi kutoka Mtume akiziita dhambi kwamba ni ukafiri, ma anna sahibaha qad yakunu ma'ahu akthar min mithqali dharratin min iman. Pamoja na hayo, yule mwenyewe anaweza akawa na imani zaidi ya tembe moja, kwa maana kwamba ukiwa na tembe moja imani wewe ni muumini, huyo ana zaidi ya tembe moja, lakini kaitwa kafiri na imani nayo. Nani Ibn Taymiyyah anasema, somia. Anasema fala yukhalladu fi nnari, kwa hivyo huyo hakai motoni milele. Mfano wa hadithi hizo za Mtume ni nini? Kama kauli yake Mtume aliposema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kama tulivyokuwa tumezungumza katika darasa iliyotangulia, na ikatoa dalili zile zile. Wa qawluhu la tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'd. Hadithi ya kwanza inasema kwamba kumtukana Muislamu ni ufasiki na kumpiga vita ni ukafiri. Hadithi ya pili inasema msirejee baada yangu kwa makafiri mkakata na shingo zenu wenyewe kwa wenyewe. Anasema wa hadha mustafidhun anin nabii sallallahu alaihi wasallam, na hizi zipo kwa wingi kutoka kwa Mtume sallam, min ghairi wajhi, kwa njia zaidi ya moja. Fa innahu amara fi hajjati alwadaa an yunada bihi fi nnas, an yunada bihi fi nnas, kwamba katika hii hija alwadaa Mtume aliamrisha kwamba watu panaliwe miongoni mwa watu. Faqad samma man yadhribu ba'dhum riqaba ba'd bila haq kuffara, amewaita wale ambao kwamba wanapigana wenyewe wakata na shingo zao wenyewe kwa wenyewe bila haki, wanaitwa hao, Mtume kawaita makafiri. Wayusamma hadha alfi'lu kufra, na kitendo hichi kinaitwa ukafiri. Wa maa hadha faqad qala ta'ala, pamoja na hayo Mwenyezi Mungu akasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, na ikiwa makundi mawili ya Waislamu yatapigana, ya waumini yatapigana, basi fanyeni sulhu baina yao. Anaendelea aya mpaka mwisho aya, alafu anaendelea fabayyana anna haulai lam yakhruju min al-imani bilkulliya, akabainisha Mtume kwamba hawa au Mwenyezi Mungu akabainisha kwamba hawa hawakutoka katika imani kwa ujumla yote, kwamba ikawa si waumini kabisa. Walakin fihim ma huwa kufuru wa hiya fi hadhihi al-khasla kama qala ba'dhu sahaba kufur duna kufur. Wakadhalika qawluhu man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hawa watu wanao tu kitu sehemu ya ukafiri, kama walivyosema baadhi ya masahaba kuita kwamba huyu ni kafiri. Ukafiri sio ule ukafiri mkubwa, yani kufuru duna kufuru. Na Mtume akasema vile vile, atakayemwambia ndugu yake ewe kafir, basi mmoja wao katika wao amebeba ukafiri, amestahili kuwa ni kafiri. Faqad sammahu akhahu hina alqawl, yeye akasema kwamba ni ndugu yake, yani Mtume kasema kwamba atakayesema kumwambia ndugu yake. Kwa hivyo kamuita ndugu yake ilhali kamuita kafiri kwamba ni mmoja. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hakutoka katika imani, katika imani kwa ujumla. Maana Ibn Taymiyyah hayo, Waqad akhbara anna ahadahuma ba'a biha falau kharaja ahaduhuma an al-islam bilkulliya lam yakun akhahu bal fihi kufr. Lau kama alitoka katika Uislamu kabisa, basi asingemuita ndugu yake, bali angemuita nani? Angesema kwamba kuna ukafiri ndani yake, ni kafiri moja kwa moja. Kwa hivyo utaona Ibn Taymiyyah anakubali yale tunazungumzia sisi kwamba kuna kitu kufuru neema, kufuru neema. Angalia ukurasa 279 kitabu chake Al-Iman. Maneno kama hayo kayazungumza pia Al-Albani, kayazungumza Albani katika Ath-Thamar Al-Mustatab ukurasa 100, ukurasa 53, kasema hayo hayo. Wa'lam annahu qad ja'at ahadith kathira fiha nisbatu al-kufri ila man ata dhanban min adh-dhunubi al-kibar bal fi ba'dhiha annahu kafara annahu kafir.
Zimekuja hadithi nyingi zenye kunasibisha ndani yake kumnasibisha aliyofanya madhambi kwamba yeye ni kafiri, nyingine zina madhambi makubwa kwamba yeye ni kafiri, bali nyingine zinasema kakufuru, nyingine zinamuita kafiri. Halafu akatoa dalili zile zile ambazo kwamba amezitoa Ibn Taymiyyah. Halafu akasema Al-Albani, wa kullu hadhihi al-ahadith fi sahih, hadithi zote hizi katika vitabu sahihi Bukhari, Muslim na wengineo. Fa idha alimna, man Albani sasa, fa idha alimna anna al-kufra darajat wa annahu minhu ma la yukhalladu sahibuhu fi an-nar, tutapojua kwamba hii kufuru iko aina kwa aina, iko daraja kwa daraja, nyinginezo zinakuwa hazimfanyi mwenyewe akae katika moto milele. Hapa tunakhtalifiana naye. Dhambi ambayo kwamba inafika mtu kuitwa kafiri si dhambi ndogo, ni dhambi kubwa. Je, atabaki motoni milele au habaki? Sisi tunasema hapana, anaingia humo hatoki. Na alikuwa na wasiwasi na hii kauli hii atatuambia, akitaka kunakisha atakuja, tutakunakishi naye masala hii, atatoa ushahidi wake na sisi tutatoa ushahidi wetu. Akitubia hakuna mushkila, kwa sababu anatubia kutoka katika dhambi ni kana kwamba hana dhambi. Kwa hivyo hii ni masala nyingine nagusia tu, singize hapa. Anaendelea anasema fala muljia hina idhin ila tawil. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kwamba kitatupelekea sisi kitulazimishe kwamba tuende katika kuyafasiri hizi hadithi, hakuna haja hiyo, bali man sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafira samainahu kafira, yule ambaye kwamba mtume kamwita kama ni kafiri, basi na sisi tunasema kafiri. Na taban mtume hakusema kwamba ukafiri huo anazungumzia yeye, yani ukafiri ambao kwamba kufuru duna kufuru, kwamba fulani ni kafiri, hakusema kitu kama hicho. Mfahamiana eh? Na kama kasema, kama kuna hadithi kasema hivyo, basi itakuwa ni wale wale ambao kwamba kwa zamani. Ama waliokuwa za baada ya kufa yeye, kitachozingatiwa ni wasfu, kwamba je, hii hadithi aliyoitaja yantabiq ala hadha shakhs au la yantabiq alayhi. Hadithi hii aliyotaja mtume ina mfaa mtu huyu au haimfai? Kwa maana kwamba leo mtume kasema kwa mfano, atakayeacha sala basi amekufuru. Sisi tukafasiri kama ni kufuru neema, au tukua mfano hiyo hiyo mfano aliotaja wao kwamba ithnatani fi nnas huma bihim kufuru, mambo mawili yapo katika watu, mambo hayo kwao ni ukafiri. Moja ni kutukana nasaba, atan fi nasab. Yani leo ikiwa mtu atatukana nasaba ya mtu, ina maana tumefahamu kwamba huyu ni kafir, kufuru neema, amekufuru neema Mwenyezi Mungu. Ndio maana Albani anasema kwamba aliyemwita mtume kama ni kafiri, na sisi tunamuita kafiri. Kwa hivyo ina maana yule ambaye kwamba hadithi hiyo itamfaa ndio atamuita kafiri, ndio maana yake. Sawa eh? Wala nazidu ala hadha almiqdar, hatuongezi zaidi ya hapa. Sasa ikiwa Ibn Taymiyyah na Albani wanasema maneno haya, swali kipimo ni kitu gani? Yaani kile kipimo ambacho kwamba kinafaa kumwita mtu kafiri ni kitu gani? Kipimo si ndio hadithi za Mtume azosema kwamba atakayefanya kitu hichi ni kufuru, kitu hichi ni kufuru, kitu hichi ni kufuru, au sio? Au atakayefanya hichi ni kafiri, atakayefanya hichi, si ndio? Je, kipimo kile ni mahususi kwangu mimi na wewe na Kombo na Faki na Makame, au Mtume kaleta hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa ulimwengu wote, kwa masahaba na wengine wote, kwamba kila atakayefanya kitu kile basi huyo anaitwa kafiri? Sasa rudi wewe kaangalie sira ya Muawiya bin Abi Sufyan aliyofanya. Rudi wewe ukatazame sira huyo Amr bin As aliyozungumzia aliyofanya. Rudi katika vitabu vyenu vya Kisunni, usije kwa rudi katika vitabu vya Kiibadhi. Tazama amefanya kitu gani. Muawiya hakuwaua mpaka masahaba waliopigana katika mpaka wale ambao kwamba katika Bai'at Ridwan, wale kamkuta akamuua, jeshi lake likamuua.
Hakufanya mambo kama hayo? Hakuwa watu masahaba wengi kawaua bila haki? Je, jina linamfaa halimfai? Hawakumuua Ammar bin Yasir na Mtume alitoa onyo lake? Sasa hapo ndo kwenye contradiction, kwenye mgongano. Je, hadithi hizi mnazikubali? Hamuzikubali? Kama mnazikubali tuambieni, hamuzikubali tuambieni tujue moja. Lakini msituambie hadithi mnaikubali, halafu mtu akifanya maasi makubwa, akifanya dhambi fulani ambayo kwamba inastahili kuitwa kafiri akaitwa, mkaanza kugomba. Hapo ndo tutakapokhtalifiana. Kwa hivyo sisi tunazitabiki hadithi hizi kwa watu wote, kama Mtume mwenyewe alivyosema katika masala ya mtoto wake Fatima binti Rasul kwamba lau aliiba Fatima basi ingemkata mkono wake, kwa sababu hapo zamani watu waliangamia kwamba akiba mtu mkubwa sharifu wanampa udhuru, wanamwachia, akiba maskini ya Mungu wanamkata mkono, kuonesha kwamba Uislamu hukumu zake ni moja. Hukumu atakao hukumu Bi Fatima ndiye atakao hukumu Mwatime na Siti ni ile ile, ndio Uislamu eh. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Albani na maneno ya Ibn Taymiyyah. Insha Allah tabaraka taala, darsa inayofuata tutaangalia ukafirishaji katika madhehebu ya Kiwahabi au katika madhehebu ya Kisalafi, ulinganishe na yale maneno ya Maibadhi, alafu mwenyewe utakuja kujua ukafirishaji hasa uko pahala gani. Na kwa mulahadha mwisho ni kwamba, lakini labda tutazungumzia inshallah katika darasa inayofuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.